Kwa hiyo dalili mojawapo ya kwanza ya kuonyesha ya kwamba wewe bwana sio msimamizi mzuri wa fedha ni kuishi kwa kukopa kila siku. Kama una maisha ya namna hii, inabidi uanze kujifanyia nini? Tathmini. Evaluate yourself. Kaa chini, fanya hesabu. Kipato chako ni shilingi ngapi? Matumizi yako kabla hela haijaja yatakuwaje? Ili uanze kupunguza, kwa sababu hela zitaisha kabla hazijaja kwenye karatasi. Ili uanze kusema unajua ukiwa umeandika msiri, unaweza ukawa na akili yako inafanya kazi vizuri kama hela hazipo, ili unajua zinakuja, na ukaandika ukawa unasema nakata hii hamna. Na una muda mzuri wa kutafakari kwamba ili nikilitoa, lakini zikija hujaandika. Zikiingia tu cha cha, akili inakwambia mwanangu kanunue kuku.
Mbuzi jamani, mbuzi walikuwepo.
Ukisikia harufu ya mahindi unapitia.
Huku.
Na ukifika nyumbani ushakula mahindi, umekula sijui umekula epo, umekula sijui korosho, nani bukubuku 500, buku mbili, unajikuta unafika nyumbani umekula 10,000, umekula 15,000.
Sibidi ende kwa Kabenda sasa hivi, ende kwa Kabenda. Mtu akomba jela unampa buku mbili.
Kwa sababu haujapanga matumizi ya pesa yako yatakuwaje. Kwa hiyo dalili mojawapo ya kuonyesha ya kwamba wewe sio msimamizi mzuri wa fedha zako ni kukopa kila